Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu mtazamaji, leo tungependa tumweleze hasidi ni nani. Yaweza kuwa wewe ni hasidi lakini hujijui kwamba una alama za uhasidi, au waweza kumwona mtu ana matendo lakini usigundue kwamba matendo haya ni matendo ya uhasidi. Na ndio maana leo tutakueleza ili utakapomwona mtu mwenye alama kama hizi ujue ni hasidi. Unapomwona mtu ameneemeshwa na Allah jalla jalalu, kisha ukawa huwezi kumpa kongole kwa neema aliyoneemeshwa yeye, au ukawa unasikia dhiki kwa neema aliyoneemeshwa yeye, ujue hiyo ni alama ya uhasidi. Au wakati unaposikia mwandani wako mwanaye ameposwa, ukawa enda chini chini kuharibu posa kama ile kwa njia yote, basi ujue hiyo ni alama ya uhasidi. Au ukimwona mtu amepata kazi ukawa wadhurika, wanong'ona, kwa nini akapata kazi yule, kwa nini wakadha wakadha, ujue ni alama ya hasidi. Na ni wengi leo tunao watu kama hawa. Mtu aweza kuharibu ndoa ya ndugu yake au ndoa ya mtoto wa ndugu yake, au aweza kumharibia kazi ndugu yake au kazi ya mtoto wa ndugu yake. Hizi zote ni alama ya uhasidi. Utakapokuwa nazo ujue ya kwamba wewe uko kurupu tawale ambao kwamba ni mahasidi. Na watu kama hawa Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu amewatutahadharisha nao sana, hata akamshushia Bwana Mtume Muhammad Al-Qur'anul Karim akisema wa min sharri hasidin idha hasad. Kwa hivyo jiangalie, ikiwa alama hizi unazo, tahadhari utoke katika grupu hili urudi katika grupu lile ambalo kwamba ukimwona mwenzako amepatwa na kheri useme alhamdulillah, Mwenyezi Mungu akubarikie, umwombe dua kwa ile kheri ambayo aliyopata. Usio katika grupu lile ambalo mwenzako anapopata kheri ukasikia dhiki na huku katamani neema ile imeondokea, basi ujue ni katika wale wa min sharri hasidin idha hasad. Asadallahu qatakum wa ila liqa, fa shukran jazila, wassalamu alaikum wa rahmatullahi.